Yes sir, mabibi na mabwana, niite Mr. Official Lorenzo Mnyama, OG mtangazaji wa EPA TV. Ni EPA TV ambayo inakuletea habari kemkem na mambo mengi tu utakwenda kuenjoy ukiwa nasi EPA TV. Ungana nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi uweze kuelewa ni kipi ambacho tunakifanya na kipi ambacho kinakuja sasa hivi. Tuanze na salamu nyingine inafuata. Habari sasa kaka?
Sana brother.
Kwema?
Kwema.
Mishe zinasemaje?
Fresh.
Labda kwa majina unaitwa nani ndugu jamaa na marafiki waweze kutambua kupitia EPA TV?
Kwa majina naitwa G Lusa. Yeah.
Labda G Lusa. Hapa tunaona ni sehemu ambapo ina watu wengi na tunataka tutambue labda kuna kipi kinachokuja mbele yetu na ni kipi ambacho mnakuja kutuelezea.
Ya, hawa ni vijana wa ADE ambao wamejitolea kuweza kufanya kazi ya kijiji. Ndio hao ambao unawaona hapa. Yaani na huu ni uongozi kati ya uongozi uliopo.
Labda kazi gani?
Sometimes kugawa misaada kwa wazee wasiojiweza, vijana kusapotiana wao kwa wao. Ndio kitu ambacho wanaikalia hapa sana sana. Ndio.
Imeanza lini labda?
Ilianza tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Eti tusiwe mchoyo wa kuuliza maswali ndugu jamani, wengi ambao tutakwenda kufanya nao kipindi hichi. Labda tuanze na kaka. Habari ya saizi?
Salama baba.
Vipi lakini?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alubo Hii.
Ndio.
Ya, ndio majina yangu ya majitapo, lakini jina rasmi kweli ni Albere. Ndio.
Power use labda ni nini?
Baba, hiyo ni nguvu ya umoja wa vijana. Ndio.
Okay. Habari ya saizi kaka?
Salama, ni kwema.
Kwema kabisa, vipi?
Fresh.
Mishe zinasemaje?
Nyama mwingi. Yeah.
Na labda tunakuja kucheki hiyo ndio imekaa katikati, labda unataka kutuambia nini kuhusiana na hilo?
Kuhusiana hili kwa kweli namshukuru Mungu sana tena sana kwa muda mpaka na huu na kwa viongozi ambao waliopo mbele ya Mike, kwa kweli namshukuru Mungu sana tena sana. Huu ni mmoja wa vijana wa ADE. Ya, nimeenda kumshukuru Mungu sana tena sana kwa tukio ambalo tumeenda kulifanya kwenye siku ya leo ya ugawaji kwenye kijiji chetu cha ADE. Ya, chetu naweza nikasema na samani kwa kuwa nilikuwa sijatambulisha kwa majina. Majina naitwa Faraja Shabani, mimi ni mkaaji wa kijiji cha ADE 6 kwa 7. Ya.
Habari ya saizi?
Salamu, ni kwema.
Ni kwema. Ni mmojawapo wa wanawake wapambanaji ambao labda kwenye kundi nzima ili tumeona wewe tu ndio mmojawapo ambao upo hapa mbele. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pendeki Francoise, mkaaji wa Ade.
Na labda kwenye hichi kikundi wewe ni kama nani?
Kiongozi.
Kiongozi.
Ndio.
Kwa tukitaka chochote tunakutafuta wewe kiongozi na tujibu.
Mkikosa je Lusa hapa mnanitafuta mimi.
Okay, habari sasa?
Salam salam, kwema kabisa.
Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mr. Mondi. Yeah.
Labda wewe ni mmojawapo wa kikundi cha Power Youth.
Yeah. Mimi ni mmoja wa kikundi cha Power Music. Tunahusika na mambo ya protocol. Ya, ndo mambo yetu sisi.
Okay, asante. Habari sasa?
Salama, kwema, fresh tu sana,
Kwema. Mishe. Amani ipo. Rastaman vipi?
shwari.
Ya, labda wewe ni mmojawapo wa kikundi cha Power Youth na una kitengo gani na
Mi kitengo changu ni kama mtoa adhabu tu fulani hivi.
to adhabu?
Ndio.
Kondo to discipline.
Yeah.
Na hapa mojawapo kuna kijana tayari ashafanya utovu, labda uliona alifanya utovu gani?
Hamna, hakuna kwenye kundi langu sijawahi kuona kabisa.
Hujawahi kuona.
Mm.
Okay, labda turudi pale ambapo tulikuwa tunalenga, ambapo tunakuja kuelewa na kiongozi wa kundi tunasikia ndo kama wewe. Na labda tungetaka tujue hili kundi limeanzishwa mwaka gani na malengo yake ni yapi?
Ya, kwanza nashukuru sana tena sana kwa kupata fursa ya kuongea, maana naweza nikasema kikundi hichi tumekianza mwaka huu kwenye mwezi huu wa 11 tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2024.
Ndio. Ndio.
Nakizani ndo tumefungua ile kundi la umoja wa vijana wa ADE Power of Youth, vijana wa ADE.
Ndio.
Ya, nakizani kabla ya ili kundi kufunguliwa katika mwaka kama na huu, nakizani kulikuwa na kundi ambalo lilikuwepo kwenye kijiji chetu, lakini sisi nikayadadisi mengi sana kuhusiana na kundi ambalo lilikuwepo.
Ndio.
Maana huu ni muhula wetu, na kama ni muhula wetu inatakiwa tuongee kwa kile ambacho sisi tunaenda kukifanya.
Ndio.
Ya. Kwa kweli kwanza ni Tanguliza na shukrani sana tena sana kwa juhudi ambazo tumeenda kuzifanya sisi kama vijana wa ADE pamoja na sapoti kubwa ya vijana wa ADE ambao wapo nchi tofauti, kwa kiongozi Peter pamoja na kiongozi Kashindi. Kwa kweli tunashukuru sana tena sana kwa juhudi zao na sapoti ambao wameenda kuifanya au kuionyesha kwa jamii ya ADE. Pamoja na kiongozi Asa, kwa kweli juhudi zao zimetufanya mpaka muda ambao tuko hapa tumeenda kuanza mgao vizuri na tumeenda kumaliza vizuri, kwa sababu wao bila sisi hatuwezi na sisi bila wao hatuwezi. Kwa hiyo nguvu yao na nguvu yetu inatakiwa tushirikiane ili tufanye kitu vizuri. Kwa hiyo mgao ambao tumeenda kufanya ni mgao wa ugawaji kwenye kijiji chetu cha Ade. Kijiji chetu cha Ade kina plot au naweza nikasema kina nyumba 216. Na nyumba hizo tumeenda kufanya ugawaji wa mchele. Kwa kila nyumba imepata vilo viwili viwili. Kwa hiyo huo ndo mgao ambao tumeenda kufanya sisi kama vijana wa Ade ambao tumeenda kuanza kundiko ni mwezi wa 11 mpaka endapo tutaenda kupafikia, Mungu ndo anajua ambayo yapo mbeleni. Naweza nikaomba shukrani sana tena sana, na huo ndo msaada ambao tumeenda kutoa kwenye kijiji chetu cha Ade, sisi kama vijana wa Ade, kuhusiana kile kidogo ambacho tulicho kikusanisha kwenye kijiji chetu na kile kidogo ambacho tumeenda kukipata kutoka nchi zetu za tatu. Niseme asante sana tena sana, na Mungu azidi kuwabariki kwa wale ambao walijitoa moyo ili kusaidia jamii ambayo inaishi Afrika, hususan zaidi sana katika kijiji chetu hichi cha Ade. Na pengine kuna baadhi ya wale ambao hawajaweka kuhusiana na hali ambayo ilikuwepo kwenye siku za nyuma hapo, au kuhusiana na kamati ambayo ilikuwepo kwenye siku za nyuma hapo. Maana kama nilivyotanguliza, hii ni kamati mpya na hili ni kundi mpya tofauti na lile ambayo lilikuwepo kwenye kijiji chetu hicho cha Ade. Kwa hiyo naweza nikawapa moyo kwa wale ambao wapo nchi ya tatu pamoja na sisi ambao tuko humu, tushirikiane kwa pamoja ili tuendeleze kijiji chetu cha Ade. Na pengine huenda kuna baadhi ya miongoni ya wanamemba ambao wapo kwenye kijiji chetu cha Ade ambao walikuwa hawajajua kundi linaendaje na tunakutaniana wapi. Sehemu ambayo tunapatikana kila Jumapili huwa tunakutana kwenye shule la msingi Epe Amani, huwa ndo tunakutana kujadili na kupanga jinsi gani tunaweza tukaingia kwenye kijiji kwa sababu ya ukongwaji. Kwa hiyo niseme tu kwa mwanamemba wote ambaye yupo tayari au kijana yoyote kwenye kijiji chetu cha Ade, naweza sema mmekaribishwa kwenye kundi letu la umoja wa vijana wa Ade kwa ajili tusaidiane. Mimi bila wewe kazi haiendi. Kwa hiyo nguvu yako itatusaidia sana tena sana endapo tukishirikiana. Kwa kifupi nicho tu naweza nikakiomba, na wao ambao wako huko kwenye nchi ya tatu, naomba tu tuwe na ushirikiano, na ili kundi sio kama lile la zamani, maana kuna wengi wamelalamika sana tena sana kuhusiana tu na michango ambayo tulikuwa tunaitoa kwa maendeleo ya kijiji chetu cha Ade, lakini michango yetu ilikuwa hatuyaoni na matukio tulikuwa tuyapati. Kwa hiyo ili ni kundi lingine kabisa, kundi mpya ambayo tumekuja kwa ajili ya kusaidia kundi letu au kwa ajili ya kusaidia vijana wetu ambao tupo kwenye kijiji. Na yawezekana sisi tunatoa misaada mbalimbali, sisi kama wana kundi au sisi kama viongozi wa umoja wa vijana wa Ade, yawezekana kunaweza kuwa na matatizo tofauti, huenda msiba kwenye kijiji chetu. Sisi kama wanakamati au sisi kama wanamemba wa vijana wa Ade inatakiwa tujitoe kwa ajili ya kusaidia au kusapoti msiba huo. Ya kuhusiana michango yetu ambayo tunakuwa tunaitoa kwenye kijiji na michango ambayo watu wa nchi ya tatu wanaitoa, tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanyeje, Kwa kusapoti kile ambacho kimetukuta. Ya, kwa hiyo kuna msiba, kuna mtu anaweza kuwa na matatizo ya magonjwa ambayo inahitajika kwenda nje ya nchi, tofauti na hapa au tofauti na matibabu ya Red Cross.
Ndio.
Inatakiwa sisi kama vijana, inatakiwa tu msapoti yule mtu kwa ajili ya apate huduma hizo. Kwa hiyo kifupi tu ni hiyo, naweza nikaomba kwa watazamaji ambao wanaotutazama kuhusiana na kundi hili la Umoja wa Vijana wa ADE, tunaomba nguvu zenu, maana sisi bila nyinyi hatuwezi na nyinyi bila sisi hatuwezi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano, tuwe pamoja na tuipende kundi.
Na labda kwa kunukuu maneno ambayo umeweza kuyatumia hapo, kuna kipengele ambacho mojawapo kinaonyesha kwamba ili kundi lilikuwepo na lilikuwa na watu ambao walikuwa wanalisimamia, lakini uendeshaji wake haukuwa ni mzuri. Na maana hata kwenye zunguka zetu hizi ambazo tumezunguka kwa leo, kuna watu baadhi ambao wamelalamika kwamba kuna mambo fulani ambao mmefanya, labda wengine walikuwa wajui, labda mkuwashirikisha, na lenyewe labda limekaje.
Ya, kwa kweli hizo ni changamoto ambazo tumeenda kutana nazo baada ya kuingia kwenye field. Ya, maana kuna sehemu unakuta kabla tujaingia kwenye mgao, ya, kuna sehemu ambazo tulikuwa tunaenda tunaandika au kufanya ukongoaji kwa ajili ya maandalizi ambayo tulikuwa tunategemea au maandalizi ambayo tumeenda kuyaandaa kwa ajili ya mwaka mpya. Kuna nyumba baadhi kwa kweli tulifika na tukaambiwa sisi hivi hatuvijui, endapo mkiendelea hivi tunaweza tukaitia hata polisi. Hizo nyumba zipo na hivyo vitisho tulivipata na tuliona hizo changamoto katika kazi ambayo tunaenda kuifanya na tukaelewa. Na kuhusiana na swala la kundi ambalo lilikuwepo, siwezi nikalidadisi sawa.
Na labda nisikukate kauli, labda protokoli yako umeipangaje, na kutokana na matukio ambayo yameshapita watu wameshayaona, labda wengi waliona hapo awali walikuwa kuna vitu vyao vinafika lakini hawavipati. Labda wewe kama wewe unaweza ukawaambia watu nini na wakawaaminisha nini?
Ya, mimi kuhusiana na uaminifu wa kazi ambayo nimeenda kuifanya, mimi kama msemaji wa kundi wa Umoja wa Vijana wa ADE, naweza nikasema tushirikiane kwa pamoja, maana uaminifu ndo kila kitu, na uaminifu unakuja kutokana na matukio ambayo mtu anaenda kuyafanya au kundi ambayo anaenda kuyafanya. Kwa sababu gani mimi naongea hivi? Na kizani leo itakuwa ni mara ya kwanza mtu yeyote wa kijiji cha ADE kupanda mtandaoni na kutufuatilia kwenye EPA TV kuhusiana na tukio ambalo tumeenda kulifanya. Maana na kizani leo itakuwa ni mara ya kwanza kwenye kijiji chetu. Maana kundi ambalo lilikuwepo sijui kama ilifikia stage kufanya vitu kama na hivi na kujitia hadharani kwenye mtandao, ili wale ambao watu wanaotoa support zao kusapoti zaidi sana kufuatana na matukio ambayo wanaenda kuyafanya. Kwa hiyo kuhusiana na hilo, kitu ambacho naweza nikasema ni naomba zaidi sana tena sana sapoti ya vijana wetu ambao waliopo nchi ya tatu, pamoja na ushirikiano wetu huku kwa kile kidogo ambacho tutakuwa tunakitoa. Kwa kweli naomba tu ushirikiano tena sana tena sana, na wazidi kututia nguvu.
Okay. Na labda ili swala linakuja ni kwa muda huu au litakuwa ni endelevu?
Ya, hili swala sio kwa muda huu, hili swala litakuwa endelevu, maana hii kundi sio tumeipanga kwa sababu tu ya mwaka mpya huu, hamna. Maana nimetanguliza ili kundi limekuja kwa niaba huu mwaka, matatizo ya magonjwa na misiba kwenye kijiji cha ADE. Kwa hiyo sisi kama vijana inatakiwa tujitolee kwa matatizo ambayo tunaweza tukakutana nayo na matatizo yote ile ya msiba, magonjwa, vitu kama na hivyo. Walitusaidia mpaka tukaenda kuchukua kilo 500 kwa ajili ya ugawaji wa kijiji ya ADE.
Ni thamani ya
Yale magunia, makato ya wakala, usafirishaji wa kutoka kule kwenye soko ya Warundi kufikisha mpaka mahala husika. Kwa hiyo hizo zote ni gharama ambazo tumezipiga kuhusiana na bajeti ambayo tuliyoipata au bajeti ambayo tuliyoiandaa.
Una lipi la kuaminisha ndugu ambao labda wanajisikia na kujitolea kutoa misaada yao ili na nyinyi muweze kupata nguvu ya kuweza kujichangiza na nyinyi kidogo, ili mradi muweze kusambaza upendo na ndugu zenu ambao wanawazunguka, ndugu zenu ADE?
Ya, kitu ambacho naweza nikawaaminisha tu ni ushirikiano, na zaidi sana wajiunge na EPA TV ili wapate vitu vizuri zaidi sana kuhusiana na Umoja wa Vijana wa ADE.
Ya ushirikiano wetu na wao ndo nguvu ambayo itadumu kwenye kijiji chetu cha Ade. Tunapenda kijiji chetu na tunapenda watu ambao wanaotusapoti kwa ajili ya misaada ya umoja wetu wa vijana wa Ade. Na tunataka tufanye vitu vikubwa zaidi sana, tofauti na kamati ambayo ilikuwepo au tofauti na ujana ambao ulikuwepo kwenye uongozi kwenye kijiji chetu cha Ade takriban miaka 4 au 6 ambayo ilikuwa naongoza. Na sisi huu bado kingaliki ni mwaka wa kwanza, hatujajua mbele yakoje, lakini tunaomba support yao. Ya, tunaomba support yao, maana sisi bila wao hatuwezi. Hiyo ni kauli mbiu yangu ambayo huwa naitanguliza zaidi sana. Sisi bila wao hatuwezi, na wao bila sisi hatuwezi. Kwa hiyo tunaomba support yao, na sisi wenyewe tuwe na juhudi ya kujitoa kwa hali na mali, na tuwe waaminifu kwetu na wao. Basi na kizani mazuri zaidi sana watapata kupitia EPA TV kuhusiana na mgao au kuhusiana na makubwa ambayo tumeenda kuyafanya kwenye kijiji chetu cha Ade.
Okay. Labda una lipi la kuachia ndugu jamaa na marafiki ambao wanafuatilia hivi live kupitia EPA TV?
Ya kuhusiana jamaa na marafiki, naweza nikawaomba support yenu ni kubwa sana tena sana, na naomba mtu support kupitia EPA TV. Ya yawezekana kuna mtu ambaye anania ana kitu ambacho anataka kukifanya kupitia umoja wa vijana wa Ade, asisite, aungane nasi kupitia EPA TV. Ya kiongozi mkuu au kiongozi ambaye anayeendelea au kuendeleza kundi ya umoja wa vijana ni Jilusa pamoja na kiongozi Faraji Shabani, mimi ambaye nipo kwenye maiki. Ya kwenye mkono wangu wa kushoto niko na kiongozi wangu mkuu mama makamu in Tanzania anaitwa Pendeki Francoise. Na kizani kwa kweli mkiwa na uhitaji au mkiwa na vitu ambavyo mnataka kuifanya kuhusiana na umoja wa vijana au kundi lingine tofauti na umoja wa vijana au EPA, tuko kwa, naomba karibu tena sana, na tuko pamoja, tunaweza tukafanya vitu vikubwa kuhusiana na uaminifu wetu na kwenu pia.
Okay, asante. Okay, shut up update ni Mr. Official Lorenzo Mnyama OG. Mwanzo wa kipindi hichi ndo tunakuja kuwaletea vitu ambavyo mmeviona na imani mtaviona mwanzo na mwishoni mtasikiliza ndugu zangu wanasema nini na yale ambayo yalijiri yote, na imani leo mtakuwa live na mtaenjoy mambo mengi sana. Asante.